Tunashtushwa sana na matukio ambayo yanaendelea huku Malava, ambayo serikali kuu imeanza kutumia provincial administration, inatumia DCC, inatumia village elders, inatumia polisi kufanya siasa ya Malava. Sisi tunataka kukemea hii kwa roho juu, kama vile chama changu kinasema. Nataka kukemea hii serikali kwa sababu wanataka kutumia provincial administration, kutumia village elders, kutumia DCC, kutumia chiefs, kutumia assistant chief kutafutia kura candidate ambao tunaona ni candidate wa UDA ambaye ni candidate wa serikali. Nataka kuonya serikali kuwa watu wa Malava washaamua na wataamua kiongozi wao ni nani. No level of intimidation itafanya watu wa Malava wachague project ya serikali. Mimi nataka kuambia watu wa Malava project yao ni Wilberforce Tuvei ambaye ni project ya watu wa Malava. Project yoyote ambayo inaletwa na serikali na kulazimisha watu wa Malava kumpigia kura haitawezekana. Tunataka tupatie onyo wale ambao wanatumika, wale machiefs, wale masub chiefs, wale DCC, kwa watu wa Malava kama hawatajirestrain wenyewe watachukua sheria mkononi. Tunataka kuhakikisha kuwa watu wa Malava wamepewa nafasi ya kipekee, wachague kiongozi wao atakuwa ni nani. Hatutakubali kushurutishwa, hatutakubali kusukumwa na mtu yeyote, awe ni mtu wa serikali, awe ni assistant chief, awe ni chief, awe ni DCC. Hiyo maneno tumekataa, na tunataka kuhakikisha watu wetu wanapiga siasa ya amani. Government apparatus, tafadhali mkae mbali na siasa ya Malava ili watu wa Malava wapate nafasi ya kuchagua kiongozi wao. Kwanza, hivi karibuni tumeona watu wengi sana wakiingilia siasa za Malava, wanakuja kuambia watu wa Malava wachague kiongozi wao. Watu wa Malava wana akili, hatuna upungufu wa akili kwa watu wa Malava. Nina hakika kwa watu wa Malava wana akili zao timamu ya kuchagua kiongozi wao. Either unatoka nje kukuja kutuamulia kiongozi wetu, hayo hatutakubali. Na watu wa Malava tutasimama kidete kuhakikisha kuwa tunapigia mtu wa maendeleo, mtu ambaye atafanyia watu wa Malava maendeleo. Na hii uongo kuwa lazima uwe kwenye serikali ndio upate maendeleo ni uongo mtupu. Sisi tunataka kusema maendeleo yanapatikana kwa sababu kila sehemu ya nchi iko Kenya na wanafaa kupata maendeleo kutoka kwa serikali kuu.